Kama unavyofahamu, ukifanya kazi yako vizuri unaongeza nafasi ya kutunukiwa.
Yes.
Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ambaye anamaliza muda wake sasa, Dr.
Yes. Yes.
Frederick Shoo amezawadiwa gari jipya
Yeah. Ah,
jipya,
brand new.
brand new car, aina ya tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa. Hiyo taji haina haja ya kwenda kuvalishiwa mbinguni. Mataji mengine tuvae hapa hapa. Hebu twende soma tuone.
Ehe, amezawadiwa gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser GR Sport ya mwaka 2023.
Na tatu.
Mwaka huu unamaanisha kitu iko, umekiona mjomba? Kitu iko.
Wewe. Hiyo.
Kitu.
Hii itakuwa shilingi ngapi hii mjomba? Hii inaweza kuwa shilingi ngapi hii gari?
Sijui milioni 500, 600.
Hebu hatuna mtaalamu yote wa magari tumpigie simu aweze kutuambia.
Dr. Mechanics.
Mpigie Dr. Mechanic. Tunaye yule anafanya kipindi cha gari yako.
Manake sasa unaambiwa bwana, hii ilianza, unajua ilikuwaje?
Yeah.
Muumini mmoja bwana.
Mm.
Mwana muumini mmoja anajulikana kwa jina la Noah Kadiva alinyanyuka akasema, sasa baba Mwashamu askofu anaondoka, ndo muda wake kamaliza.
Mm. Okay. Yeah, yeah.
Katika ibada ya kutoa shukrani tufanyeje?
Mm.
Ndo wakaweka swala hilo mezani, kwani tusimnunulie ndinga ya maana? Wakaenda hadi huko Kilimanjaro nyumbani kwake maili 6 huko, wakamzawadia ndinga hiyo kama unavyo.
Wakati yes. Yeah, ndinga.
Sasa mimi bwana nataka
Wewe wakati unamtafuta Dr. Mechanic, huyu kwanza aliyetoa wazo. Wa Mungu ambariki sana.
asante sana bwana. Unaongea na Dativa Mahanyu kutoka hapa Roc TV. Uko live kupitia Roc TV.
Screenshot mjomba.
Ndio.
Screenshot. Sasa bwana ndugu yangu, mimi najua we mtaalamu wa magari bwana.
Ndio. Hujakosea.
Sasa bwana, hapa tuna story. Hivi hii Toyota Land Cruiser GR Sport ya mwaka 2023 inaweza ikawa kama shilingi ngapi?
Toyota Land Cruiser.
Aliyopewa.
GR Sport aliopewa Baba Mwashamu Askofu Frederick Shoo.
Alafu 0 kilomita, ongeza 0 kilomita.
0 kilomita.
0 kilomita maana anaweza kujua amenunua kwa mtu 0 kilomita.
Cha kwanza hiyo GR Sport maana yake ni Gazoo Racing. Hiyo ni division maalum kabisa Toyota kwa ajili ya gari za racing.
Gazu.
Inakuwa na muonekano fulani. Ndio maana ukiangalia pia Land Cruiser ina muonekano fulani hivi wa tofauti.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo bwana bei yake ni milioni 366.
Milioni 366
Hiyo ni bei ya kununua kwanza.
bei ya kununua.
Ambao ni kama dola 146,000 hivi. Kwa hiyo ukiconvert kwa hela zetu za madafu za rate ya leo 2400 na kama 96 hivi, unapata kama milioni 366.
0 kilomita.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio zile kilomita.
Ndio hiyo.
Hiyo ni bei ya kununua tu, kabla bado ushuru hatujaweka.
Weka na ushuru, mwambie weka na ushuru.
Weka na ushuru.
Aweke na ushuru.
Ukiweka na ushuru hapo milioni kama 160 jumlisha hapo. Kwa hiyo hiyo gari sio mchezo.
Kuhusu ubebaji wa familia.
Kuhusu ubebaji wa familia iko very comfortable.
Iko very comfortable. Ni comfortable.
Ni gari ambayo iko ni gari nzuri ambayo iko very comfortable, kwa sababu hapa tunaongelea SUV au gari ya juu ya Toyota yenye gharama kubwa kuliko zote.
Mm. Mm. Okay. Ni gari ya gharama kubwa kuliko zote. Sasa kuna swali kwa sisi kama vijana.
Yaani
Vipi ukienda nalo ukweni kwa heshima yake? Sasa kama gari ukienda nalo ukweni.
naweza nikasema kwa kifupi tu, wewe ukienda nalo kweli sidhani kama anahitaji mahali nyingine.
Asante dokta. Asante Dr. Mechanic. Naomba nikushukuru. Tuseme asante kwa muda wako. Kwa mahesabu madogo tu ya Dr. Mechanic, gari ina cost almost zaidi ya milioni 500. Sijui unanielewa. Hii sio ile umeliona gari kila siku unaenda kuliangalia. Nakuja leo utafikiri linaumwa au limepungukiwa damu. Unaenda kuliangalia, wanakupa. Sijui unalitest, unaminya breki, unaenda kuwauliza ndugu zako, hivi hii gari haili mafuta? Hamna gari inayokula mandazi, zote zinakulaga mafuta. Sasa hii gari ulivyoambiwa ikiwa yani vile unavyoinunua tu hiyo hela, yani ya bila kumuita mtu pembeni kwamba nikiwa na laki hiyo unong'oni na muuzaji. Kwanza muuzaji yuko ofisini, sio anakuita chini ya mti zije ziwanyee ndege bure. Yani gari inanunuliwa ofisini, sio unanielewa vizuri. Umesikia dola ni laki na kitu. Ushuru wake ni almost milioni 160.
Yeah.
Sio unanielewa? Hiyo ni nini? Ni taji. Yani tukimaliza kazi tuvalishwe taji.
Tuvalishe taji.
Sasa hili taji jamani, niwaambie sio hadi mbinguni, hapa hapa duniani tunaweza tukafanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani?
Kwa Mungu anawatumia, wana kazi yao ni njema, miaka ni mingi.
Mtumishi wa Mungu. Miaka ni mingi. Kwa hiyo jamani, hii mimi niwapongeze sana washirika, wamefanya kitu kizuri. Nafikiri hata mtumishi moyo wake ukifurahi pia anaachilia baraka. Na hakika walioenda kumkabidhi aliwatamkia baraka zile za baraka za hazina za mahali pa siri. Ukitaka kuiba baraka za mtu, sometimes furahisha moyo wa mtumishi wa Mungu. Ni kama hivi. Kwa hiyo hili ni jambo la kujifunza jamani, hatukatai mnaopeleka mahindi, mboga ni nzuri kiafya, lakini kama Mungu amewabariki mnaweza mkampa zawadi.
Roc TV, transforminglives.